Tatizo la maji limekuwa donda sugu katika eneo la Rabai kwa muda mrefu. Serikali imekuwa ikitoa ahadi ya kusuluhisha janga hili, lakini suluhu haijapatikana. Kwa sababu hii, imebidi wakereketwa na washikadau mbalimbali kutoka Rabai kutembea afisi zinazohusika na usambazaji wa maji kutafuta suluhu.
Sisi the problem ambayo imetuleta hapa because ya maji. Unajua, as citizens we have a right. One of the right, kuna kitu inaitwa social contract, that we shall vote for a government ambao you people are part of that government, and this government shall provide basic needs, water being one of the basic needs of watu kwa
Mumeongea na Kimawasco?
Sisi hatujaongea na Kimawasco. Sisi tumekuja hapa tuweze kupata answers.
Sababu unajua, si ndio pale hawa wamekatiwa kwa sababu ya non payment, watu wa Kilifi.
Kupitia kwa njia ya simu, msimamizi mkuu wa Coast Water amedai kuwa kampuni ya usambazaji wa maji Kilifi na Mariakani Kimawasco haijalipa deni linalodaiwa na Coast Water.
The recent problem which we are having right now.
Yes.
You know that I've told you we are working for Coast Water Waste Agency and we supply water for bulk. We are actually in charge of the bulk system.
Yes.
And Mzima is one of them.
Yes.
We are selling this water to a water service provider, a county water service provider.
Yes.
But what you need to engage is engage the county government. Yes, ask them why are you not paying Coast Water?
Kwa upande wake Dennis Baya, mhandisi wa Kimawasco, amedai kuwa kuna marekebisho ya mabomba kadhaa ya maji yanayoshughulikiwa ili kuhakikisha maji yanawafikia wananchi.
Mimi ninaenda kufanya hiyo kazi ambayo imeleta shida yote hapa Mazeras pale chini. So the other is history, kwa sababu mimi nimepika mahali kwa kutengeza repair works. Pale palikuwa pameoza kumekatika katika. So kila tukipump maji, maji inamwagika pale Tamari. So we are currently going there today. Tulianza jana hiyo exercise.
Mimi naitwa Chilibasi.
Ndio.
Ni community leader.
Najua.
Tumetoka kule juu tukapewa very different version.
Aha. Aha.
Tukaambiwa kwamba it's about government not paying or Coast Water.
Power bill. Ah, hiyo sasa hiyo ngoja tuiache. Mimi nataka niwa promise Dennis Baya ya leo tarehe ngapi?
30th.
30. Wacheni nimalize ile kazi, hiyo ingine tuachieni because ni ya ndani. What you want is service. Urongo kweli?
Tunataka maji.
Wacheni niende nitengeze ile kazi. Twendeni mjione pale.
Kufuatia shida ya maji ambayo imekuwa ndani ya hii Mazera pamoja na Rabai yote, ni shida ambayo imekuwa ikitu affect kwa muda mrefu, na sisi kama wakazi wa Mazera, wakazi wa Rabai, tumeungana leo hapa kuja kufuatilia tujue kwa kabisa kwamba shida ni gani ambayo inafanya mpaka sisi hatupati maji.
Tumeenda Coast Water, Coast Water tukaongea na MD, MD akasema kwamba wanadai Kilifi pesa ya maji, kwamba Kilifi hailipi pesa ya maji, ndio maana tumekatiwa maji. Sisi tulipopigia kura hii serikali iliyopo, tulipiga kura ili tuweze kupata better services, lakini tunashangaa.
This is our right. They're not doing us a favor since ni kitu ambayo tunalipia. Hii process yote mpaka ndo maji ikufikie nyumbani, hakuna mahali watu wa water wangu wanakuletea vitu bure. You pay for every service. So saa zile inafika mahali kwamba maji haikufikii nyumbani, we chose to, because kuna watu wenye tunawakilisha nyumbani, tumeamua kufika hapa kuja kuulizia maswali yao. Tumepata promise until Friday. Tumepewa Wednesday, sisi tukaambiwa mpaka Friday, because on Saturday tutakuwa hapa the whole Mazera kama maji haitapatikana.
Swali ni je, tatizo hili litafika kikomo ama mchezo wa paka na panya utaendelea dhidi ya Coast Water na Kimawasco? Nikiripotia runinga ya Fix kutoka maeneo ya Mazeras ndani ya eneo bunge la Rabai, jina langu ni Raymond Muruu.
Tusipopata maji by Friday, hii ofisi ya Kimawasco hii tutaifunga. Tutaifunga, tutafunga, tutafunga. Tumechoka, tujachoka.
FIX TV, we can fix it.